Bwana Yesu akasema kaeni katika pendo langu kama vile ambavyo mimi nilikaa katika pendo la Baba. Ukianza Yohana 15 mstari wa 9. Si ndio? Alafu anasema mimi nilitii maagizo ya Baba yangu ndio maana ananipenda. Kwa hiyo na ninyi mkitii maagizo yangu nitawapenda. Kwa maneno mengine, habari ya kushuhudia watu na kuhudumia wagonjwa ilitakiwa isukumwe na upendo. Na huo upendo na uonyeshaje kwa Yesu? Kwa kutii agizo lake. Sio kitu kingine. Inakuja kuja? Ama ikoje kuja? Kwa maneno mengine, naishi maisha yangu natafuta kumpendeza, sio kukubaliwa. Nimekubaliwa kwa sababu ya kifo chake msalabani, lakini natafuta kumpendeza. Inakuja kuja? Okay. Tusome sehemu moja alafu twende Warumi, sio Warumi nini, Yohana. Yohana 8. Sasa unajua watu wengine wanasema ningekuwa kama Yesu na mimi nikiona nikisikia anachosema Baba ningefanya. Good, ni nzuri kabisa. Lakini sikia Yohana 8 tuanze 28 hadi 29. Anasema basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Si ndio? Kwa hiyo chochote anachofanya ni kile ambacho amefundishwa, kama vile ambavyo tunakufundisha leo hii. Sawa? 29. Naye aliyenituma, yani Baba, yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye aliyenituma yu pamoja. Okay, wangapi wanakumbuka kwenye sehemu mbili? Nadhani Yohana 20:21 na Yohana 17, kama sikosei ngapi, 19. Anasema ama 18, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Kwa hiyo yeye alitumwa na Baba na sisi tumetumwa na nani? Na Yesu. Yesu anatuambia kwamba Baba aliyenituma mimi hajaniacha, yuko pamoja nami siku zote. Na Yesu naye anasemaje? Nendeni na watuma. Kwa hiyo ina maana Yesu aliyekutuma wewe hajakuacha, yuko nawe siku. Ndio maana tukaona kwenye Mathayo 28 anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa nani? Wanafunzi wangu. Si ndio? Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu anasema tazama niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kwa hajakuacha. Inaeleweka? Ama ieleweki? Si ni mwaminifu kuliko unavyofikiri. Okay. Ngoja tuangalie mfano mmoja, yana shida namna ya kwenda, lakini ngoja tujitahidi. Okay. Tunafahamu Mathayo 28, si ndio? Tuliosoma ukianzia mstari wa 18 ukaenda mpaka mstari wa 20. Si ndio? Anasema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sawa? Ama tuwe tukasome, maana tuzungumze hewani tu. Naona wengine mnaniangalia hapa amesafiri nchi za ngambo. Mathayo 28. Na mstari wa 18 hadi wa 20. Anasema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Si ndio? Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la nani? La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika mangapi? Yote nilio nini? Niliowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku ngapi? Zote, hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo tunafahamu aliwaagiza mitume wakahubiri Injili. Kuna mtu anashaka na hilo? Kwa watu wangapi? Kwa kila kiumbe. Lakini pia tunafahamu kila mara alipowaagiza wakahubiri Injili, aliwaambia wafanye nini? Waponye wagonjwa. Yeah? Okay, ngoja taratibu. Okay, twende tena Marko. Hey, kazi ipo. Twende Marko 16.
Tuanze mstari wa 10, tusome ule mstari wa 15. Anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, si ndio? Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Okay. Twende turudi sasa, twende kwenye Mathayo ama Mathayo, ya sio mbaya. Mathayo 10. Mathayo mlango wa 10 mstari wa kwanza. Anasema akawaita wanafunzi wake 12. Najua imesema amri, neno sio amri, ni mamlaka. Akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Alafu anakutajia majina pale, si ndio? Mstari wa 5 anasema hivi, hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza. Biblia yako inasema hivi, akisema katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule Yesu alikuwa ametumwa kwa Wayahudi tu. Huduma yake ilikuwa bado haijatoka kwenda kwa watu ambao sio Wayahudi. Anasema afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ndani ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini. Unaona habari ya kuhubiri imerudi, eh? Mkisema ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Pozeni nani? Wagonjwa, fufueni nani? Wafu, takaseni nini? Wenye ukoma, toeni nini? Pepo. Mmepata bure, toeni bure. Sawa? Hata kichupa cha mafuta msiuze. Tuendelee. Nani? Sorry. Nimesemaje? Nani tende nani? Kwa hiyo unahubiri injili, lakini lazima iambatane na kuponya, kufufua, kufungua, kutakasa na kadhalika. Kwa hayo ndo maagizo ambayo Yesu alitoa kwa mitume, akasema tazama niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari. Tumeona kule anasema Baba aliyenituma mimi yuko pamoja nami, hajaniacha, kwa maana siku zote nayafanya yale yampendezayo. Kwa hiyo ina maana mimi nikianza kufanya yale ambayo yanampendeza, yanamridhisha Yesu, maana yake nina garanti kwamba yuko na mimi masaa 24 kila mahali. Sio kwa sababu ya yale ninayofanya, yeye yuko pamoja na mimi, lakini anasema yuko na mimi katika hayo ambayo nitakuwa nayafanya. Sieleweke? Eh? Eh? Okay. Wangapi wanajua ni jambo moja kuwa na shilingi 10,000 mfukoni, ni jambo jingine kutoa 10,000 ukanunua maji ukanywa. Unaweza ukawa na 10,000 isikusaidie, na unaweza ukawa na 10,000 ikawe na msaada kwako. Kwa hiyo wengine wana Yesu ndani yao ambaye hana msaada. Utakapoanza kuchukua hatua na kufanya kile alichokuagiza, anasema nitakuwa pamoja na wewe. Kabla haujachukua hatua, maana yake ni 10,000 ndani ya mfuko ambao haina faida. Utalamba midomo sana. Eh? Tuko sawa? Okay, sasa tupige hatua kidogo. Kwa hiyo tunaona kuhubiri injili, kupeleka habari njema inaambatana na hayo, kuponya, Tuko sawa? Sasa twende sehemu moja, Yohana 14. Okay. Nianze mstari wa 7. Anasema kama mngalinijua mimi, mngelimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba, basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Kumbuka jana tuliona Yesu ni mfano wa Mungu asiyefanya nini? Asiyeonekana. Na wewe ni nani? Ni mfano wa Kristo asiyeonekana. Kwa hiyo ukitaka kujua kuenenda katika hayo maisha yako, inabidi uangalie Yesu alienendaje na baba yake, ndio ndivyo hivyo ambavyo Yesu ataenenda na wewe. Inaeleweka eleweka? Okay. Kwa hiyo anawaambia Filipo, ukiniona mimi umemwona nani? Baba.
I wish wote tungekuwa tuna ujasiri huo, ufike mahali useme ukiniona mimi umemuona Yesu Kristo. Sasa anakuelezea mstari unaofuata 10. Anajaribu kupigia mstari kwa nini anasema ukimuona yeye umemuona Baba. Anasema usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Kwa hiyo Yesu anasema sikiliza, sababu nakwambia ukiniona mimi umemwona Baba ni kwa sababu mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Na chochote ninachokizungumza nakizungumza kwa sababu Baba aliyoko ndani mwangu kuna kazi anataka kuifanya. Kwa hiyo ninapomwambia mtu inuka, chukua godoro lako uende, ni kwa sababu Baba aliyoko ndani mwangu anataka yule mtu achukue godoro aende, anataka kumponya yule mtu. Iko sawa sawa? Napomwambia mtu nyosha mkono, maana yake ni kwa sababu Baba aliyoko ndani mwangu anataka kuponya ule mkono. Napoambia wakoma nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, ni kwa sababu Baba aliyoko ndani mwangu anataka kuwatakasa wale.
Amen.
Anasema hiyo ndio inayothibitisha kwamba Baba yuko wapi? Ndani yangu, na mimi niko wapi? Ndani yake. Mstari wa 11. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Kwa hiyo anasema kazi ndo zinashuhudia. Nini? Wakoma kutakaswa, wagonjwa kuponywa, wafu kufufuliwa, mabubu kuzungumza, viwete kutembea. Hiyo ndio inayothibitisha kwamba niko ndani ya Baba na Baba yuko wapi? Ndani yangu. Tuko sawa mpaka hapo? Mstari wa 12 anasema amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi. Anayeamini nini? Anayeamini kwamba mimi Yesu niko ndani ya Mungu Baba na Mungu Baba yuko ndani yangu. Huyo anayeamini hivyo, sio kitu kingine, huo uhusiano. Sasa yeye aniaminie mimi, si ndio? Kazi nizifanyazo mimi yeye naye atafanya nini? Atazifanya namna kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa nani? Kwa Baba. Anasema nanyi mkiomba ama mkiagiza lolote kwa jina langu, hilo nitafanya nini? Nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya nani? Ya Mwana. Okay, twende taratibu. Anasema ukiamini kuwa mimi niko ndani ya Baba Mungu na Mungu yuko ndani yangu, kazi ninazozifanya mimi Yesu na wewe utazifanya, kwa sababu tena kubwa zaidi ya hizi, kwa sababu mimi nakwenda kwa Baba. Sasa shika hiyo, naenda kwa Baba, tuiache na ninginia. Anasema baada ya hapo nikishaenda kwa Baba, utakapoagiza lolote kwa jina langu mimi Yesu nitakuja kulifanya, ili Baba Mungu atukuzwe ndani ya mimi Yesu. Sasa umuhimu wa yeye kwenda kwa Baba ni nini? 15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata nini? Milele. Ndiye Roho wa nani? Wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani. Kwa hiyo anasema sababu ya mimi kwenda kwa Baba ni ili nimuombe Baba anipe Roho Mtakatifu, alafu nimwachilie Roho Mtakatifu aje aanze kukaa ndani yenu. Roho atakapoanza kukaa ndani yenu atasababisha nini? Mstari unaofuata wa 18 anasemaje? Sitawaacha nini? Ninyi yatima, naja kwenu. Kwa wengine anasema Roho anapokuja na kuingia ndani ya kwako, inasababisha mimi Yesu niingie ndani yako. Kama vile ambavyo Baba yuko ndani yangu kwa njia ya Roho Mtakatifu, na mimi Yesu nakuwa ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ndio maana ule mstari wa 20 anasemaje? Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Sasa unisikilize. Tasema kwa lugha nyepesi. Anasema hivi, maneno ninayoyazungumza siyazungumzi kwa shauri langu mwenyewe, sio mimi nimetaka. Sawa? Usisahau kwenye Wafilipi 2:13 anasema ni Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa ajili ya kusudi lake lililo jema. Kwa hiyo Yesu anasema ninapozungumza, naposema chukua godoro uende, Naposema pepo toka katika jina la Yesu Kristo, maana yake naposema toka, Yesu anasema naposema toka, naposema inua godoro, naposema sijui nenda kwa kuhani, naposema mtoto binti inuka, masikio funguka, sio mimi, ni Baba aliyoko ndani mwangu, Mungu ambaye ni roho. Na kumbuka hakuna roho inaweza kutenda kazi duniani kama haiko ndani ya mwili. Kwa hiyo kwa kuwa mimi Yesu wa Nazareti nimempatia Mungu mwili, kwa hiyo anazungumza kupitia mdomo wangu. Na anazungumza kwa sababu kuna kitu anataka kufanya. Kwa anasema ukiamini hilo, Roho Mtakatifu atakapokuja na mimi Yesu nitakuwa ndani yako wewe, kama vile ambavyo mimi Yesu Baba yuko ndani yangu mimi. Na kwa maana hiyo wewe utakapozungumza haitakuwa ni wewe unazungumza, itakuwa ni mimi Yesu nilioko ndani yako ndio nimekusukuma uzungumze. Ndio anasema ukiagiza lolote kwa jina langu mimi Yesu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya. Lakini tunafahamu Yesu anapoingia kulifanya, actually Baba hamwachii. Kwa hiyo Baba ndio anafanya hiyo kazi. Lakini tunafahamu mtendaji mkuu wa Baba na wa Yesu ni nani? Roho Mtakatifu. Tuko ama hatuko sawa? Ama nimewavuruga? Eh? Eh? Okay. Ngoja tupige hatua kidogo. Kwa anasema ukiagiza lolote kwa jina langu mimi Yesu nitalifanya. Sawa? Na alisema niko nanyi mpaka ukamilifu wa nini? Twende tukaone kama ni mkweli. Nyie mnasemaje? Eh? Usiseme tu ni mkweli, tukaangalie. Tukuta hajasema ukweli, tunaagana. Kila mtu anatokea njia yake aliyojia. Twende Matendo ya Mitume mlango wa 3. Tunaanza mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Sasa tafadhali, wewe unasema huu mstari naujua, huujui, sikiliza. Ndio maana labda upate ufunuo. Nilishawafundisha, ukisoma soma kana kwamba unasoma kwa mara ya kwanza, hata kama unasoma kwa mara ya 5600. Sawa? Anasema hivi 3, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Si ndio? Kumbuka, upendo unamfanyia mwingine kama vile ambavyo wewe ungependa kufanyiwa, sio kama vile ambavyo mtu angependa kufanyiwa. Kiwete anataka mshiko aendelee kukaa chini, ndo amezoea tangu amezaliwa, ana kopo lake. Petro anasema tuangalie, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao, mshiko. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Sawa? Akamshika nini? Mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Kumbuka tumeona kwenye Mathayo 10, mmepewa bure, toeni bure. Ilikuwa nini? Wamepewa jina la Yesu, wamepewa mamlaka ya Yesu ya kufanya nini? Ya kuponya, ya kutakasa, ya kufufua na kadhalika. Sawa? Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda wakimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakamkusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Suleimani.
Wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utauwa wetu sisi, au kwa kufunga kwetu sisi, au kwa mkesha wetu sisi, au kwa masababu ya dhehebu letu? Ha? Yaani unaweza kuongezea hapo vidotidoti yani. Ama kwa sababu ya fruto, ama kwa sababu ya mafuta, ama kwa sababu ya chumvi. Yaani wewe ongezea tu. Kafurahisha mtumishi mmoja wa nje akafuatwa na mama mmoja akaambia, wewe huwezi kuponya kama Oral Roberts. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu jina lako sio Oral Roberts. Unahitaji uwe na jina kama la kwake ndio uweze kuponya. Kwa hiyo wewe huwezi. Okay, tuendelee. Kwa hiyo Petro anasema sio nguvu zetu wala sio utakatifu wetu. Kama sio nguvu zetu, maana yake anasema haitegemeani na kufunga kwangu. Si ndio? Na nimetaka nini kunena kwa lugha? Na shanda nini? Shangarai. Kushandaraizi. Basi kwa kuwa tuko Arusha tuseme basi kushangarai. Kwa hiyo haitegemeani na nguvu yako ya kufunga kwako, wala haitegemeani na nguvu ya shangarai. Sawa? Wala haitegemeani na utakatifu wako. Si kuna wengine wanapata shida wakishatoka kwenye korokoro fulani fulani, akikutana na mgonjwa, hey. Na makanisa mengi mpaka leo tunavyozungumza, ukienda kanisani, wala sizungumzii mtaani, kanisani, ukamkuta mtumishi akasema nimekuja na ndugu yangu mgonjwa na mapepo, mimi mwenyewe nataka uniombee. Anasema sijajiandaa, ngoja nikuitie alijiandaa. Nadanganya? Can I have a witness? Ninaye shahidi? Mbona nataka kama lokole sana? Kwani hamjui anaendelea? Kanisa gani wanaanza ibada bila kuomba rehema? Kwa nini wanafanya? Na anaingia kule, nani fulani njoo. Kuna nani ya kuongea, sema mimi sijajiandaa leo, mtafute nani hii. Fulani nani uko wapi? Aseme ndio nimeingia tu sijajiandaa fulani. Yaani unaweza kukaa pale mpaka ukatia akili. 9 10 kwambia nenda urudi kesho. Kana kwamba hayo mapepo atasubiria. Na ndio maana wakifika sasa kwenye kuombea, katika jina la Yesu Kristo toka. Pepo anasema fulani na wewe. Wewe unathubutu kuniambia mimi toka? Umesahau ya jana? Ya, anasema mapepo maongo kweli, endeleeni. Isi kwa sababu hao watu wanadhania ni utakatifu wao, ama wanadhania ni nguvu. Na wengine mnaenda kuombea, alafu mkiombea mnaangalia kama wameanguka ama hawajaanguka. Kwa sababu tu ulienda vichakani ukachochea korobosho, korobosho, kwa hiyo ukirudi unadhania kwamba sasa umerudi na umeme wa TANESCO. Kwa hiyo ukisimama pale lazima huyu mtu aanguke ndo apone.